Showtime. New chapter.
Kelele, kelele.
Yes, check time yako dakika na 38 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Umeona bana, kama umekata biti sisikii mwanangu. Inabidi kama uirejeshe hiyo biti nisikilize fresh. Hapo fresh mwanangu. Sawa, hapo fresh kabisa. Big up sana kwa Pepsi ambao tuko nao sasa hivi mpaka time ya saa 10 kamili za jioni, na of course Pepsi wanakuambia Pepsi Big zipo mtaani sasa hivi. Umeona bana, Mills ni 600 kwa shilingi 1000. Of course ni take away, so unaweza kuenjoy nayo popote pale ambapo utahitaji kwenda nayo na kuenjoy nayo. Lakini pia zipo mkubwa wao, umeona bana, kwa shilingi 600, Mills 500, zipo za kawaida za Mills 350 kwa shilingi 500. Sawa. Big up sana kwa DJ Despo. Bana, tuko live na jamaa anakwenda kwa jina la Danzak ambaye tumeintroduce kazi yake mpya leo. Kazi inaitwa Machejo na imelia kwa mara ya kwanza leo kwenye Showtime New Chapter. Danzak, karibu sana kwenye show mwanangu. Cha kwanza ambacho tunahitaji kukifahamu kutoka kwako, leo ni mara ya kwanza kusikika kwenye Showtime ya RFA. Cha kwanza tunataka tujue unajisikiaje Danzak?
Yeah, bana nashukuru sana. Naanza kujitambulisha, mimi naitwa Danzak, D A N Z A K, mdigo fulani hivi, anafanya muziki na vile vile narushaga rushaga ndege huko kwenye nchi za watu, lakini hapa leo tupo kwa ajili ya muziki. Najisikiaje kuwa kwenye Radio Free Africa? Bana, radio moja nasikizwa sana tangu utotoni radio naisikia, na radio ambayo inasikizwa na watu wengi sana.
Yes.
Kwa hiyo nahisi kwenye swala zima la kuweza kufikia watu, sidhani kama kuna sehemu ambayo natakiwa niwepo ili kuweza kufikia watu wengi sana. Kwa hiyo I feel very happy, nashukuru sana. I really thank you guys kwa kuweza kunipa nafasi, nashukuru sana, yeah.
Wakati unajiintroduce Danzak umesema kwamba ni wewe mshikaji fulani ambaye unarushaga rushaga ndege. Of course mimi najua wewe ni pilot na naweza kuthubutu kusema kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii wenye kazi nzuri zaidi kuliko nadhani wasanii wote Afrika, kwa sababu sidhani kama kuna artist yoyote Afrika ambaye ana kazi kama ya kwako wewe. Yani ni pilot at the same time bado ameamua kufanya muziki. Wewe ni pilot, najua na unapata pesa nyingi na unalipwa hela nyingi sana. Nataka nifahamu kwa nini umeamua kukazia kwenye muziki, au kwa nini umeamua kufanya muziki, ama muziki una maana gani katika maisha yako, pamoja na kazi ambayo uko nayo, kazi nzuri, lakini bado umeamua kufanya muziki Danzak?
Hilo linawezekana ikawa kweli, but I believe wako pia wasanii wengi ambao wana kazi nyingi, wanaita ile balanced careers, wanafanya muziki, wanafanya kitu kingine, wanafanya movie na wanafanya kitu kingine. Ila kwa upande wangu mimi muziki unajua nimeanza zamani sana huko kwenye damu. Kwa hiyo swala zima la kufanya muziki japokuwa ni rubani, ni kwa sababu ya kwanza nilikuwa napenda muziki huko ndani ya damu. Lakini kubwa zaidi ni kutaka kuendeleza muziki wa East Africa kwa ujumla ili tuweze kuwapa healthy competition upande mzima wa kama West Africa, South Africa, muziki wao unafika mbali sana. Na nadhani sisi tuna nafasi nzuri sana tukiweza kuitumia vizuri, tukipanga strategies zikakaa sawa, tukafanya muziki mzuri ambao unaeleweka, tutaweza kufika mbali. Kwa tunaanza hapa, tunaanza moja, lakini lengo hasa ni kuweza kupeleka muziki international. One day mimi naamini tutaweza kusimama kwenye stage kubwa, kwenye platform kubwa, na tuweze kujivunia kwamba Tanzania imefika mbali. Yeah, safari ndefu inaanza sasa hivi, yeah.
Big up sana kwako mwanangu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya artists ambao umekuja kwa kishindo sana. Una rekodi zaidi ya 5 sasa hivi back to back, audio kali na video kali, na una muonekano, una kila kitu. Nataka utuambie una ngoma ngapi so far officially?
Mimi huwa naambia watu siku zote simchukulie mtu poa ambaye anawekeza kwenye muziki, hasa kwenye swala zima la video, production ya audio. Kwa mimi nimeshatoa ngoma 5 zikiwemo track ambazo ameproduce Chris Beats Nigeria. Chris Beats ni producer ambaye watu wamechukua watu miaka kwenye game huko East Africa leo hii. Miaka mingi sana mpaka kuja kupata nafasi ya kufanya kazi na Chris Beats. Lakini ngoma yako ya kwanza nimetoa mimi, nimefanya Chris Beats. Nilikuwa naamini kabisa production kubwa na quality inatokaga kwenye swala zima la kuwekeza. So tumewekeza kwenye production vizuri sana. Videos pia tumefanya nyingi na watu kama Justin Campos, Clarence Peters ama director mkubwa Afrika, na director wengi kama Kenny tumefanya naye, na sasa hivi tumefanya na director Ivan. Swala zima la production hatulichukulii poa. So tracks ziko 5, Fallen alifanya Chris Beats na akashoot Justin Campos South Africa, Kichaa akafanya Liza akashoot director Kenny Da. Track ya tatu kwa Go Down Low tumemshirikisha Country Boy and King Chiwa, ameshoot Kenny, tumefanya Da. Ya nne ilikuwa ni Loco, ameproduce Chris Beats.
Na tumeshoot Nigeria kule kule na Clarence Peters, na sasa tunatambulisha track yetu ya tano ambayo ni Machejo. Machejo ameshoot director Ivan, tumefanya hapa hapa nyumbani, na track ameproduce Aloname pamoja na Abidad, kwa ni production nyumbani kabisa, yeah.
Big up sana kwako mwanangu, na progress ya game yako ikoje? Una ngoma tano tayari ushatuambia, audio tano na video tano, na zote ni audio kubwa na zote ni video kubwa. Game yako inakwendaje? Inakwenda juu, iko pale pale?
Game tight, na sio so siku hizi talent ziko nyingi, social media imekuwa very powerful. Kuweza kufikia watu imekuwa rahisi na imekuwa ni ngumu kwa sababu content ziko nyingi, talent ziko nyingi. Kwa hiyo una nafasi nzuri ya kufikia watu wengi, ila wale watu pia wanapokea content nyingi. Kwa bila kutengeneza products ambazo zimesimama, huwezi ku stand out. Kwa swala zima la kuwa ni step gani ambazo tumezipiga, huu ni mwezi wa 8 unaenda mwezi wa 9 tangu tumerelease track yetu ya kwanza, lakini tumeshatoa track tano, video tano kali na zinafanya vizuri. Ukitazama video zetu sisi zinapiga mpaka 400, 500,000 views. Kuweza kufikisha hiyo 400,000 views kwa msanii mpya ambaye ametoka ndani ya chini ya mwaka tu ni ngumu. Ule wasanii wakubwa ambao wanapiga game miaka mingi akitoa video anakwama kwenye 100,000 views. Ukizungumzia swala zima la streams hatu kwenye platform zote. Kwa nadhani step tumepiga kubwa sana. Niwape big up sana timu yangu nzima ya MMP Entertainment kwa jitihada zao. Wametisha sana, wanapush sana na push inazidi kuendelea, inabidi tu push. Tuna imani mwaka huu 2019 tutafunga kwa nguvu nyingi sana mpaka mwisho wa mwaka, na 2020 ni wetu, mwaka 2020 ni wetu kabisa. Yeah.
Safi sana. Check time yako, dakika ni 45, dakika ni 45 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Tuko live na jamaa anakwenda kwa jina la Danzak, artist mpya kwenye Bongo Flava. Tumeintroduce kazi yake mpya leo. Kazi inaitwa Machejo na ni bonge moja la ngoma mwanangu. Tuko pamoja na Pepsi sasa hivi, Pepsi Mirinda na 7 Up mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Danzak, nimepita pita katika IG account yako yenye followers zaidi ya 55,000 so far, na nimeona ukiposti posti zaidi picha ukiwa katika matukio ya hapa na pale, hasa matukio ya kutoa kwa jamii. Wewe ni mmoja kati ya artist ambaye bado uko mwanzoni kabisa mwa career yako ya muziki, lakini tayari umeshaanza kutoa kwa jamii. Hii maana yake nini kwenye career yako?
Unajua wewe unafanya muziki alafu muziki unakuingizia in one way or another, kama sio leo ni kesho, mwakani utakuingizia. Hii ni kazi, ni career pia ya mtu. Ukitazama wale wanaotazama muziki hasa ni watu wa hali ya chini, ndio watu ambao wanakusupport, ndio watu ambao wanakutoa kule nje, sio mtu wa hali ya juu. Huwezi kukuta kuna mkubwa fulani ana uwezo wake fulani akanunua tiketi yake 10,000 akaja kutazama kwenye show. Ni jamii ndio inakupa support. Kwa hiyo jambo la kwanza always as msanii unaweka mbele jamii, unawapa respect back, unawapa love back na unarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tumepiga harakati mbili tatu hivi, tunajaribu sana ikitokea nafasi kwenye vituo vya yatima, vituo vya vilema, na kutoa misaada. Lakini jambo kubwa tunafanya sasa hivi ni kwamba tunarudisha kwa kina mama na kina dada. Tunatoa pedi, taulo za kike, mikoa tofauti tofauti. Tumeanza kwa nguvu sana nyumbani Tanga. Tunatembelea mashule, tunatembelea vijijini vijijini, kina mama wapo ambao wako least fortunate, hawezi ku afford labda ile kitu ambacho ni kitu cha msingi kabisa muhimu. Kwa tumetoa pedi nyingi sana, zoezi linazidi kuendelea na nahamasisha sana wasanii wenzangu waweze kufanya mambo kama haya, kwa sababu hawa watu ambao hawana uwezo wa kupata vitu kama hivi vya msingi, ndio watu ambao wanatusupport sisi. Ni wajibu wetu kurudisha kwao. Yeah, so zoezi linaendelea, inanigusa sana na imani tutazidi kulifanya kwa nguvu nyingi sana. Yeah.
Machejo kwenye background sasa hivi nasikika beat ya Machejo, track yako mpya ambayo tumeitambulisha leo. Tuzungumzie Machejo kidogo. Hii ni kazi ambayo umefanya peke yako Danzak, na kazi zako za nyuma kuna collab za hapa na pale. Nataka tufahamu pia kuhusiana na hii track. Kwa nini umefanya peke yako hii track, na unadhani pengine tayari umeshaweza kusimama mwenyewe kwa miguu yako miwili bila kuwa na collab zozote za kukupiga tafu na issue kama hizi?
Machejo. Machejo ni ngoma ambayo nimefanya mwenyewe. Yep. Baada ya kutoa track ya mwisho ile Go Down Low tulifanya na Country Boy na King Chiwa, tumekuja na Machejo. Machejo ambayo nimefanya peke yangu. Ameproduce Aloname na Abidad. Tumeshoot video Dar es Salaam chini ya uongozi wa director Ivan. Amefanya vizuri sana, video iko YouTube. Ni track ambayo tunataka kuchanganya muziki fulani. Unajua kuna chakacha fulani, kuna mduara fulani ambao umeanza kupotea sasa hivi, na ni muziki ambao ni wa kiasili kabisa kwa watu wa pwani, muziki tunaoelewa sana. Kwa hiyo ili tuweze kurudisha ile muziki, inabidi turudishe kwa style yake leo. Kwa hiyo tunachanganya ule mduara, mwambao, chakacha fulani hivi, tunapiga kama reggae, dancehall, afrobeat.
Beat fulani tuna mix vitu viwili, tunaweza kupata sound moja kubwa ambayo itaweza kupenetrate, itakuwa ni sound ambayo nyumbani inapendwa, inachezeka, inafurahisha na huko mbele pia wataipokea kwa sababu ni sound ambayo wanaielewa. Kwa hiyo ni kwenye swala zima la kuweza kujenga sound mpya na ni sound ambayo tutastick nayo kwa sasa muda mrefu, tutakaa kwenye sound hii tuweze kufanya ili watu waelewe kabisa kuna jambo fulani lilifanyika hapa miaka mingi sana kwa style zilizopita na sasa tunarudisha kwa nguvu hii. Nina imani itapokelewa vizuri, na imani watu wataielewa na itakuwa sio track tu ambayo nasimama mwenyewe kwenye style hii, sababu nataka iwe track, iwe style ambayo inanitambulisha mimi kama ile style yangu. Kwa hiyo zitakuja kama mbili tatu ambazo nitapiga mwenyewe kwa style hii kabla tujaanza kuchanganya collabs. Yeah, kwa hiyo mtegemee kuna mengi sana mazuri yanakuja. Naomba muipokee Machejo.
Theme ya Kiarabu kwenye video. Nimejaribu kucheck video amefanya Ivan, nataka kufahamu hiyo theme ya Kiarabu kwenye video imekujaje? Ilikuwa ni idea yako ama ilikuwa ni idea ya director? Kwa sababu nimeona kuna wadada wamevaa Kiarabu hivi na nini, wana dance kama Kiarabu na issue kama hizo.
Timu ya video ni kweli tumemix Uarabu fulani, sababu kwenye muziki pia kuna flavor fulani ya Kiarabu. Idea inakuja na nyimbo hii tulivyofanya kwamba nyimbo tumetaka iende na mahali fulani yale. Kuna vingoma ngoma vya Kiarabu, kuna vinanda vya Kiarabu na ndani. Kwa hiyo tukakaa chini na director Ivan tukamconvey wazo letu kusikiza ile nyimbo, tulikuwa tunawaza kitu fulani. Ivan akasema basi msijali imeisha. Ivan akatisha sana, akafumua idea yake, akajua jinsi gani atatengeneza timu ambayo itaweza kufanikisha ile jambo. Ilikuwa na changamoto nyingi, ilichukua masaa mengi sana kama unavyoona video imesimama, na tayari ishaanza kuzungumziwa kama ni video bora katika video ambazo zinashutiwa Bongo nyumbani kipindi hichi hapa au kwa mwaka huu. Kwa hiyo naomba watu wapokee, na kama ambaye hajaiona pande YouTube akakutana nayo, angushe comment zake ili tuendelee kufanya kazi bora. Yeah, big up sana kwa director Ivan na timu yake nzima, wametisha sana.
Safi. Big up sana kwa Danzak, tumekuwa naye live leo kwenye Showtime New Chapter, kasoro kama dakika 10 hivi tu sign out kwenye Showtime kwa siku ya leo Jumatatu ya Septemba 2 mwaka 2019. Sawa. Big up sana kwake. Kesho Danzak kama time itapatikana atarudi tena kwenye show na atakuja kutujibu maswali mawili ya msingi. Umeona bana, swali la kwanza ambalo atatujibu ni kuhusiana na the way ambavyo mchizi anaonekana. Je, yeye ni Mtanzania, ni Mwarabu, ni mtu wa kabila gani hasa? Umeona bana, pamoja na issue kama hizo. Sawa eh? Tunapiga break sasa hivi, then tukirejea tutakuja kusign out kwenye Showtime New Chapter pamoja na playlist ya mwisho.
Showtime. New chapter.